Hello, mambo vipi? It's your girl Blessed Tila aka Mbarikiwa and this is Crown Digital, na leo niko na Nviiri the Storyteller kutoka 254. Mambo vipi?
Nimesikia mbarikiwa, wenyewe umebarikiwa, au sio? 254 to Tanzania.
Yeah. Karibu sana.
Nashukuru, huku mnaendeleaje?
Sisi tunaenda vizuri. How you feeling?
Amazing, unajua nimekaa huku niongeleshe sana Kiswahili, mimi niko classes huku sasa, lazima niko madarasa darasani.
Okay. Nice. Anyways, tuambie kwa ufupi, Tanzania umekuja kufanya nini? Unafanya media tour ama kuna msanii mmeitana kwa ajili ya kolabo? Nini kimekuleta Tanzania? Au tu utalii?
Hey, ningesema utalii lakini nataka nimekuja Uswahili, ni Swahili yenyu.
Okay.
But tumekuja kolabo na pia tuko na show this 6th.
Okay. Okay.
Tuko mpenzi tuko Superdome.
Oh, the Superdome.
Superdome.
Nice.
Nilikuwa na confuse, tuko na venue fulani Kenya inafanana hivyo.
Okay. Okay.
Other than that pia tunafanya media tour juu niko na ngoma mpya imetoka inajiita Hujawahi Nipenda.
Yeah. Ehe.
Nairobi wengi wamevunjwa roho huku bado naona mmefurahi, hamvunjwi roho huku.
Sisi tunapendana kweli.
Naona kuna mapenzi huku, ni kama tutaingia huku pia tu enjoy hiyo mapenzi yenyu.
Okay. Umesema una show Superdome, hongera na karibu sana. Nataka tuongelee swala la live performance.
Shukrani.
Kumekuwa kuna story nyingi sana kuhusiana na wasanii kuperform live performance, lakini inapokuja swala la live performance, wasanii wa Tanzania wanawekwa nyuma, wasanii wa Kenya wanawekwa mbele.
Yeah.
Kama umeangalia show ya Trace, I mean Trace Awards ilivyokuja, ziliibuka story kadhaa, Bien akaongelewa vizuri, lakini wasanii wa Bongo wakasemwa vibaya.
Yeah.
Wewe kama msanii una opinion gani kuhusiana na hilo?
Kwanza ni mzuri watu wakirealize kazi mzuri yenye inafanyika, juu pia tunataka hiyo kama trademark, kama challenge ama hey, Kiswahili tutafanya.
Yeah, no, it's okay.
Anyway, hiyo it is a good challenge for the industry na pia watu wana put in kazi.
Yeah. Okay.
Other than that, is just an unfortunate circumstance muli ilionekana hivyo, lakini hakuna hate mnaweza onyesha hao wasanii. Kila mtu anatesa. Mkipata siku tu mzuri msanii anakutesea vizuri sana. Labda swali mtafute muulize kuliendaje. Lakini other than that kuna watu wanatesa sana hii pande.
Okay.
I was so happy nikikuja Tanzania napata industry yenye imegrow sana in terms of visuals, in terms of the audio production quality, pale kwa live kama mkiona kumeshindikana kidogo tutawasaidia pia.
Yeah.
Njoo kujuana hii, njoo familia hii mashemeji.
Okay. Sasa hapo kwenye kusaidiana itakuwa ni katika kuwafundisha wasanii wa Tanzania ama itakuwa katika kusaidiana aje?
Hizi ma collaboration, hizi ku hang out pamoja, hivyo ndio utajua ujanja.
Yeah.
Kuna vitu zingine tunafanya zetu, tuko na culture zetu za rehearsals za nini, live music tunaipenda sana.
Okay. Okay.
Hata pia huku niko sure ziko hivyo, lakini industry yenyu niko sure sana iko different. Ina move sana, it's very visual, mna glitter, mna kende wewe ra na mnatesa kwa hiyo kitu.
Yeah. Ehe.
So pia mimi niko hapa ni learn pia some of those things yenye inaweza saidia.
Okay. Speaking of that, umeongelea visuals, wewe ulikuwa videographer pia. Nataka uniambie katika hizi career mbili, kuwa videographer na msanii, ipi inakulipa zaidi na ipi unapenda zaidi kuifanya?
Yote ni usanii na bado nafanya hadi videography hadi wa leo nikipanga kwa projects zangu na zingine, lakini saa hii hapo mahali imefika, hiyo pesa tunaweza pata tu kokote.
Okay. Oh, nice.
Lazima ufanye tu usanii juu ya kupenda usanii at this point.
Okay.
Hii dunia sasa yenye tuko, kila mtu msanii hapa, okay? So usiingie kwa usanii kutafuta pesa, pata pesa yako, lakini usanii inajileta tu na baraka zake ndani.
I know. Okay.
Yeah.
Nikurudishe kabla hujatoa wimbo wa Run Hit All, ulikaa kimya kidogo.
Yeah.
Yaani sio kidogo, naweza nikasema sana, ulikaa kimya sana and tukafikiria unachukua break.
Kabisa. Sana.
Nini kilikuwa kinaendelea? Ulikuwa unapitia matatizo ama kwa nini uliamua ukae kimya hivi?
Hamkukosea, ni break tu. Unajua pia ukimaliza course yako tulia kidogo, ambia mwili pole ama rudisha shukran.
Yeah.
And pia ilikuwa window mzuri ya kuonyesha watu hiyo transition juu sahii nimesign under Empire.
Yeah.
Alma pale na tu represent, na pia Alma ni wa huku Tanzania, so lazima tumegeuka familia moja.
Nice. Yeah.
So hiyo period pia ili take time nikimentor tu wa vijana wengine. There's a lot to learn from pia kusaidiana tu na watu wengine, hiyo kitu nakuambia. So I took time also kuishi tu na ukweli wangu. Si lazima nitumie mziki kutafuta hiyo pesa, naweza tafuta kwa njia zingine, lakini hiyo mziki nilikuwa naitumia intentionally pia kusaidia watu wangu kubarikiana. Tumeandika mawimbo mingi na sasa na feel niko ready sasa, tumeanza kurudi sasa na album ambayo tuko ready.
Wow.
Kuna album inatokea.
Nice.
Hongera sana. Umeongelea kolabo mwanzo ulivyosema umekuja Tanzania, nataka kujua ni wasanii gani wa Bongo pengine ukatupa exclusive, nani utafanya nao kazi, yeah, au pengine wasanii wa Bongo ambao unatamani kufanya nao kazi.
Kwanza nimepiga Jay Melody simu jana nikimtafuta kwa kasi sana.
Oh. Nice.
Tulikuwa na project na Jux.
Okay.
Congratulations way in advance kwa wedding yenye nakuja.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Kuna Mario pia tunatafutana naye.
Nice.
Na pia niko na vijana wangu ambao kila siku tukikuja huku tuko na kina Damien Soul pia.
Oh, yeah.
Tuna wengine pia unaweza nisuggestia.
Alikiba.
Unaimba wewe? Kiba, si nimetoka kwa ofisi saa hii.
King.
Yake itaji hivyo kama collab hivyo, yake ilisha stampiwa, tulimalizia hiyo.
Hey. Nice. We can't wait.
Hiyo sasa nikishatangaza hivi sasa mmeharibu surprise ile
Hatujaribu. Yeah.
Hamjaribu surprise, bado iko.
Okay. Thank you for your time.
Blessings, asanteni pia nyinyi.
Karibu sana Tanzania.
Na Kenya kunanyesha huku, sijui kunaendeleaje.
Inanyesha.
Nimekuja na hiyo baraka.
Okay.
Surprise.
Yeah, karibu.
Haya.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.